Kama wewe ni mama usiende. Tukimaliza ibada tunaandamana pale kwake, si mbali, na najua Mungu atakuwa pamoja na yeye, twende tumtembelee. Na kama ungetaka kutoka, uache udhuru wako, ni kwa sababu hata siku yako watu watatoa udhuru. Bwana Yesu asifiwe. Neno la siku ya leo kichwa ni Being planted in the house of the Lord. Being planted in the house of the Lord. Sunday tuliambiwa tutoe miili yetu kama dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema kupandwa katika nyumba ya Mungu simaanishi ati uishi mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi ukuje upandwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inamaanisha being deeply rooted in God's love, grow in faith and living a life that honors God. Bwana Yesu asifiwe. Being deeply rooted in God's love, grow in faith, kwa imani na tuishi maisha ambayo inamheshimu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka tusome maandiko in the book of Psalms 92 from 13 to 14. Psalms 92 inasema hivi. Anza 12 ili tujue ni nani ambao wanapandwa katika nyumba ya Mungu. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the court of our God. They will still bear fruit in old age. They will stay fresh and green, proclaiming, the Lord is upright. He is my rock, and there is no wickedness in him. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka tusome 12, 13 and 14. Kwa hivyo nimesema Biblia inatuambia those who are planted in the house of the Lord, they flourish like a palm tree. Bwana Yesu asifiwe. What's a palm tree? Ambao ni watakatifu wata flourish kama palm tree. Ukiangalia, what's a palm tree? Palm tree ukiangalia sana sana, ukifanya research utapata ni mti ambao inamea mahali ambapo ni warm. Kama watu wale wa Mombasa wanaijua. Ni mti ambao unarefuka sana. It's a straight tree ambayo inarefuka sana, ambayo
Inang'aa kwa sababu matawi yake ni matawi inakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaambiwa wale watakatifu ndio wanang'aa kama hii mti, ukiangalia mahali pengine ile mti inaitwa mti wa the tree of life. Kwa nini inaitwa hivyo? Ni kwa sababu kila part of it inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa matawi inatumika kutengeneza mat. Ukiangalia kwa mti, the trunk itself, the trunk inatumika kama, inaweza tumika kama posti ya kujenga. Ukiangalia mizizi yake ina prevent soil erosion. Bwana Yesu.
that's why Biblia inasema the righteous they will flourish like that palm tree, kwa sababu the part of it is all the part of that tree inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Nasi ambao ni watakatifu wanafaa watumike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunasema wale watakatifu watapandwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kupandwa katika nyumba ya Mungu need to be rooted in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we need Christ for us to have strength. We draw our strength from Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nimesema tunapandwa katika nyumba ya Mungu, tunapata nguvu zetu katika Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo Mungu atusaidie tuweze kupandwa katika nyumba yake ili tuweze kupata nguvu mahala hapa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ningetaka tusome maandiko in the book of Psalms 1:2-3, tuone huyu mtu ambaye he is rooted to Christ. Bwana Yesu asifiwe, anakaa aje? Psalms. But they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. They are like tree planted along the riverbank, bearing fruit each season. Their leaves never wither and they prosper in all they do. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona yule mtu ambaye amepandwa kwa Mungu ni kama mti ambao umepandwa kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Ule mti haukauki kwa sababu it has the source of water. Kama vile Yesu ndiye nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mti unazaa matunda wakati ufaao. Kama vile wewe, kama if you are rooted in Christ, you will be bearing fruit at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie tukae kama ule mti umepandwa kando ya mto. Hata wakati kuna jua, it doesn't wither. Bwana Yesu asifiwe, because it has the source of water. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi, if you are rooted in Christ, you not wither because we have our source of strength. Bwana Yesu asifiwe. Our source of strength is our God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mambo iko magumu, wacha nguvu zako zitoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, because he's our strength. Tukikaa kwa Mungu, tutakaa kama yule mti ule tumeambiwa na Biblia. Unatoa matunda wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema if you are planted in the house, ni kama you are rooted in Christ. Pia wakati umepandwa katika nyumba ya Mungu, you grow in faith. Bwana Yesu asifiwe. What is faith? Imani ni nini? Imani ni, what do you call it? Imani ni kuamini mambo ambayo, believing in things that you have never seen, but unaamini ya kwamba itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tuko kwa Mungu tunakuwa na imani, imani yetu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa very strong in Christ. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunasema tumepandwa kwa Mungu, ni kumaanisha imani yako is very strong. Wakati mambo imekuja, unajua ya kwamba it is here for a season, itapita. Kwa hivyo hutatikisika utoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu jioni ya leo, asubuhi ya leo, Mungu tupandwe kwa Mungu wetu. Mungu wetu akuwe ndiye msaada wetu, ili imani yetu iendelee kukua kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunajua wakati umepandwa kwa Mungu, you become fruitful and productive. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepandwa kwa Mungu, unatoa matunda. We have the fruit of the Holy Spirit. Na hizo you bear them when you are being planted in the house of the Lord. Wakati unamfuata Mungu, wakati Mungu ndio nguvu zako, wakati Mungu ndio kimbilio lako. Ningetaka tusome in the book of John 15:1-8. John 15, tuone the way we are going to be fruitful and productive when we are in the house of the Lord. John inasema hivi, I'm the true vine and my Father is the gardener. He cut off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does not does bear, and every, he cut off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Tuendelee. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. Bwana Yesu asifiwe. See, that is self-explanatory. We remain in Christ. He is our vine. Bwana Yesu asifiwe. And as we are the branches. And the branches that does not bear fruit, Biblia imesema aje? Ikatwe off. Bwana Yesu asifiwe. Ask yourself, do you bear fruit? Which fruits are we supposed to bear as Christians? Nimesema we have the fruit of the Holy Spirit. Kuna furaha, kuna patience, you have self-control, you have joy. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ingine Mungu atakusaidia ukue. Kwa hivyo Biblia imetuambia if you remain in Christ, you bear fruit. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukipandwa kwa Mungu utapata shelter and protection. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuahidi tukiwa kwa Mungu tutapata protection. You be protected. Biblia inasema, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely he will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror. Bwana Yesu asifiwe. If you dwell in the shelter of the Most High God, utaishi kwa kivuli yake. Bwana Yesu asifiwe. It's a good promise, si ndio? Naendelea kusema ya kwamba Mungu atakufunika na his feathers, kama vile tunaonanga kuku ikiwa na watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa da kushika ile kifaranga inafanya nini? Inakimbia, inafunikwa na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ametuahidi hivyo. Wakati you are in danger, ako tayari kukufunika na his feathers. Bwana Yesu asifiwe. It's a good promise. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba wakati maadui wataanguka kwa hii mkono 1,000, 10,000, hii mkono ingine, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tunamwamini Mungu hatufai kuogopa, ni kwa sababu Mungu wetu ametuahidi vizuri. Hiyo Psalms 91 utaona vile Mungu wetu atakulinda. Anasema atatuma malaika to guard you. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu akituma malaika wakati umepatana na jambo fulani. Kuna wakati unajipatanga mahali unasema aki hapa ni Mungu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona isipokuwa ni Mungu hapa ningeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ukimwamini huu Mungu na uamini neno lake na neno lake likae ndani yako, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tutamani kuishi kwa huu Mungu wetu ili tupate protection. Bwana Yesu asifiwe. Siwaweki, nimewaambia niko karibu kumaliza. Kwa hivyo tunapoendelea tutaona benefit of being planted in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa kila mtu na neema yake. Neema yangu si ya kuongea sana, na nashukuru Mungu mahali atanifikisha. Si tuliambiwa na Sunday hata ukihubiri 10 minutes you are uko sawa, ukihubiri 20. Kwa hivyo Mungu niwezeshe tuone benefit of being planted in the house of God. You will be bearing fruit even in old age. Hiyo tumepata in the book of Psalms 91 hapo 13. Inatuambia kwamba wakati tutaishi kwa Mungu tutaweza kuzaa matunda hata tukizeeka. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukizaa matunda mpaka wakati umezeeka. Si kuna watu unatembeleanga unasikia huu mtu ako na hekima mingi sana. Mungu atusaidie kuishi kwake ili tuweze kuzaa matunda hata tukizeeka. Mungu nisaidie niishi, kwa sababu naomba Mungu nizeeke nikiwa kwake na nikae miaka mingi, nisiwe nakosa kitu naweza advise mtu hata wakati nitazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu, ni ombi Langu kwako, tuishi kwa huu Mungu wetu ili tuweze kuzaa matunda hata wakati tutakapozeeka. Ya pili, utaishi ukiwa fresh and green. Bwana Yesu asifiwe. Mwaiona watu ambao hawazeeki? Unaona huyu mtu anakwambia ako na 90 years na huyu mtu amesimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tuishi kwake. Ukiishi kwa Mungu inaitwa aje? Ndokuitanga, si ndio? Utaishi maisha mazuri. Wanalika, tuishi kwa Mungu ili tuseekee huku kwa Mungu, lakini huko nje si kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huko nje watu wanajiingisha kwa pombe, wanajiingisha kwa mihadarati, wanajiingisha kwa mambo mabaya, lakini tukiishi kwa Mungu tutaishi tukiwa fresh and green. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia mtu wewe umezeeka, anakwambia wewe hujazeeka, you look young. Bwana Yesu asifiwe. God help me to stay fresh and green. Hata wakati nitakapofikisha 90 nione watoto wa watoto wangu, nitakuwa na hekima na mambo ya kuadvise. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi kwa Mungu we grow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kiroho. Utakuwa kiroho aje? Tulikusoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, unaomba, kwa hivyo unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutamani kuishi kwa Mungu ili tuweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. You will have strength and stability, you won't be shaken by problems. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hutatikishwa na mashida, kwa sababu si neno la Mungu limetupa nguvu. Limetuambia Mungu wetu atatuma malaika wakulinde. Biblia imetuambia kwamba atatufunika na his feathers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukishaahidiwa hivyo unasema wacha mimi niishi kwa Mungu. Lakini si kusema ati kwa sababu umeishi kwa Mungu mambo hayatakuja. Iko. Kwa sababu Biblia, wana wa Israeli waliambiwa na Mungu na Mungu aje. Ati aliwapitishia kwa jangwa ili aweze kuona ni nini iko ndani yao na kama they can humble themselves. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anatupitishia kwa majaribu so that we can humble na aone ya kwamba ni nini iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mtu amenyenyekea kwa Mungu sana, ni kwa sababu hana. Lakini wakati atakapobarikiwa hamtamuona tena. Atakuwa anasema hii nini mambo yangu? Iko huko. Si mnajua vile watu wanasemanga. Kwa hivyo wacha tuishi kwa Mungu ili Mungu wetu atupe nguvu na atuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ametuahidi protection. Sio tumesoma Psalms 91 1 to 11. Imetuahidi vile Mungu wetu atatulinda. Kwa hivyo ni ombi langu tuishi kwa Mungu ili Mungu wetu aweze kutulinda, atulindie familia zetu, atuprovidie, kwa sababu he is a provider. Kama vile Biblia inasema in the book of Psalms 23:1, and the Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana Yesu asifiwe. Wacha siku ya leo Mungu wetu akuwe ndiye mchungaji wako na hutakosa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikosa atakusaidia jinsi vile utaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba tukiishi kwa Mungu, Mungu wetu atakuwa nasi, Mungu wetu atatuongoza, Mungu wetu atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu awatende mema tunapoishi kukaa kwa Mungu, tunapoendelea kupandwa katika nyumba ya Mungu ili tuweze kuzaa matunda hata tutakapozeeka, ili tuweze kukaa fresh and green, na Mungu wetu atatubariki. Mbarikiwe sana.
Tumebarikiwa. Neno la Mungu ni mzuri, sababu neno la Mungu ni upanga ukatao pande zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Tuzalie Mungu matunda. Tuzalie Mungu matunda wakati huu tuko hapa ulimwenguni, maana wakati unakuja ambapo hatutaweza ama hautaweza. Bwana asifiwe. Ni vizuri kumzalia Mungu matunda wakati huu ambapo tuna uhai, maana haujui ya kesho. Kuna mwenye anajua ya kesho? Ya kesho tu ni Mungu anajuanga. Kwa hivyo tujitahidi kumzalia matunda. Neno mzuri, ubarikiwe sana na uongezewe na Mungu. Wacheni tuombe. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa kiugo mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Tũteithie mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ gũgũciarĩra matunda mwathani ithe witũ. Reke mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ Baba, o toguo kiugo gĩatwĩra atĩ tũrĩ ahande nyũmba-inĩ yaku, reke tũtũre nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ, tũgũciaragĩra matunda ithe witũ megemaine na kwĩrira na ũtheru mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Kiugo hau maandĩko maku thĩinĩ wa John 15 hau ĩmwe na gũikũrũka yauga atĩ reke tũtũre thĩinĩ waku nawe ũtũre thĩinĩ witũ. Gĩtũteithie Ngai witũ gũikara thĩinĩ waku mwathani, na nĩgetha nawe ũtũre thĩinĩ witũ mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ Baba, reke andũ aku mũthamaki mwega matigatuĩke o a kũigua kiugo mwathani, no reke matuĩke a kũigua Baba na gwĩka ta kiugo gĩaku. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa mwaria wa kiugo mwathani. Thiĩ na mbere Ngai witũ na kũmuongerera Baba, thiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ tha na kũmũrathima ona kũmũiyũrĩrĩria na kiugo mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ, na nĩgetha thiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ kũrathima andũ aku nakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Muwe na wiki.